Unafuatilia matangazo haya kupitia kwenye mtandao wa YouTube TV47 Live na kwa pale kwenye mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza kuhusiana na maswala ya afya na ambapo Wakenya wameombwa kuzingatia usafi huku Wizara ya Afya ikitaja kuwa visa vya kipindupindu nchini vimeongezeka hadi 97 huku watu 6 wakiwa wamefariki kufuatia msambao wa ugonjwa huu. Kaunti zilizoathirika na msambao huu ni Migori, Kisumu na Nairobi. Kufikia sasa katika maeneo yaliyoathirika vidonge vya kusafisha maji vimesambazwa. Wizara imesema kuwa kutozingatia mazoea ya kimsingi ya usafi kumechangia kuongezeka kwa visa vya ugonjwa huu. Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni ameomba Wakenya kuhakikisha kuwa wananawa mikono mara kwa mara na kuchemsha maji ya kunywa. Maafisa wa afya wa nyanjani nao wamepewa majukumu ya kuwaelimisha wenyeji kwenye maeneo yao kuhusu jinsi ya kuzuia kipindupindu hasa msimu wa mvua.
Have public health events across the country. We have cholera outbreak in a number of counties, including Migori, Kisumu, and Nairobi counties. As at today, we have 97 cholera cases, and we have also seen deaths of the same, whereby in Migori we have one person who has died out of that. Kisumu, we have 4 people who have died, and in Nairobi, we also have another person who has died, and we also have people who are on observation. Should you feel unwell, I am asking the members of public to go to hospital. Whichever way, you must be able to go to a health facility if you're feeling unwell. I'm also asking the public to practice high levels of hygiene, frequent hand washing, use soap and water. Ensure that you're drinking treated water or boiled water. Ensure that you separate raw and cooked food at any given time. Ensure that the storage of your food is at the highest level of hygiene.